Wa mipaka umeibuka baina ya kikosi cha jeshi la wananchi cha 515 KJ Kinonko na wananchi wa kijiji cha Sinyaulime kata ya Ngerengere mkoani Morogoro baada ya jeshi hilo kuwataka wananchi hao kutoka haraka eneo la jeshi kwa madai kuwa wamevamia eneo hilo. Wananchi hao wamesema wameanza kukaa katika eneo hilo tangu mwaka 1974 kabla ya kambi hiyo ya jeshi kuanzishwa, lakini wanashangaa kuona kunaibuka madai hayo kwa sasa kuwa wamevamia eneo hilo na kutakiwa kuacha shughuli zao walizokuwa wakifanya na kuondoka haraka. Peter Lawrence kutoka Morogoro taarifa yake inafafanua hapa.
Eneo la kikosi cha jeshi la Kinonko limeanza kupimwa tangu mwaka 1970 huku kikosi hicho cha jeshi kikianzishwa rasmi mwaka 1975. Kutokana na uongozi wa kikosi hicho kushindwa kukagua mipaka yake mara kwa mara, imejikuta katika wakati mgumu mara baada ya wananchi kuanzisha makazi yao ya kudumu ndani ya eneo hilo, hatua inayopelekea kuzuka kwa mgogoro wa mipaka baina ya makundi hayo mawili.
Eneo hili mnazungumza ndio alikuwa makazi ya babu zetu, mpaka makaburi yapo. Ina maana watu waliishi kabla ya uhuru. Sasa tunasema sisi tumevamia, baada ya sisi kuvamiwa ili kidogo inanipa shida kidogo.
Unapomkuta mtu sawa, kwa mfano mtu umemkuta kwenye hilo eneo, lakini ile ardhi anayokaa ni ya kwako, tumia utaratibu kumtoa.
Tuna migogoro mingi ya mipaka. Baada ya wenzetu watu wa Wizara ya Ardhi kuja kurekebisha upya mipaka, hawakushirikisha wananchi, na hilo ndio tatizo lililojitokeza. Wamekuja wameweka beacon, watu hawana habari. Mtu asingeweza kuendelea kuishi hapa mpaka mwembe unazeeka hivi yuko hapa.
Luteni Kanali Joseph Makena ni mkuu wa kikosi cha Kinonko. Yeye anasema wamefanya kila juhudi za kuelimisha wananchi wa kijiji hicho juu ya kuondoka katika eneo hilo, lakini juhudi zao ziligonga mwamba.
Sisi hatuna tatizo na wananchi kulima na wapate chakula, lakini haya maeneo ni kwa faida ya wote. Sasa cha msingi mimi labda ninachotaka kutoa ushauri, kama bado wana nia na hili eneo, basi viongozi wa upande wa wananchi walianzishe kama mume. Juhudi zimefanyika sana, ofisi ya ardhi inafahamu na uhalali huu uko wapi, lakini hawa walioko wanasema ni wazaliwa wa hapa.
Serikali ya wilaya haikusita kutoa tamko juu ya mgogoro huo.
Swala hili, tatizo la mipaka hili liko kwenye vyombo husika, lakini pia liko kwa wananchi. Vyombo husika tungekuwa tumefanya kazi yetu mapema na kuwaambia kutoka, lakini nakubaliana na nyinyi kwamba hapa si kwao, lazima apewe muda maalum wa kutoka.
Hata hivyo, serikali ya wilaya imeuomba uongozi wa kambi ya Kinonko kuacha wananchi wa kijiji hicho kuendelea na shughuli zao za kilimo kwa msimu huu wa kilimo, huku jitihada nyingine zikiendelea kufanyika kwa ajili ya kutatua mgogoro huo. Peter Lawrence, Star TV.